909.
909.
Ako na namba mbili. Hiyo ingine ni 0707 047 027.
0707 047 027.
Esther Passaris anasumbua sana.
Esther Passaris. Ndio hii namba yake.
Alipitisha Finance Bill 2023 alafu aka apologize. Alafu sasa tena anatuambia atapitisha hiyo 2024. Pigia yeye simu.
Chukua simu, piga saa hii.
Esther Passaris ako namba tatu.
Nambari tatu ya kwanza.
Ako na namba mingi kama mwizi. Ya kwa 0735 125 854.
Wakora na watapeli. 0735 125 854.
Ingine ni 0732 075 555.
0732 075 555.
Ya tatu ni 0722
Ya tatu 0722 513 328.
513 328. Alafu kuna kichwa, kuna kichwa, kuna kichwa sasa.
Hizi namba tuko nazo zote. Chukua simu, piga saa hii.
William Ruto mwenyewe, namba ya William
Peana.
Chukua simu, piga.
Ruto ndio hii.
Peana.
Pigia yeye simu ni 0722.
Ndio hii namba ya rais. Namba ya pilot 0722
Namba ya Ruto ni 0722 517 997.
0722 517 997.
Na kesho tutaletea namba zingine mpaka ya Millicent Omanga. Pigia Ruto wa mama. Ruto anapandisha kitu inaitwa pads, anapandisha pads bei.
Pigia mbunge wako saa hii.
Piga picha pads iko na uchafu. Tumia Ruto kwa WhatsApp yake. Waache ujinga bwana.
Amepandisha condoms. Condoms zimepanda.
Pigia mbunge wako saa hii.
Eh, lazima tuheshimike. Hii tabia ya kupandisha bei ya kila kitu.
Kuna tax kila kitu. Wana tax hadi housewife.
2023 finance bill. 2023 finance bill ilituumiza sisi kama Wakenya. Wakatuambia wanaimarisha uchumi, tuwapatie mwaka moja. Sasa hii miaka zimepita miaka ngapi? Miaka 2. Bado wanakuja na finance bill ingine tena, magari tax, na sisi ndio tunalipa fare tukienda penye tunaenda, sisi ndio tutaumia. Kila kitu tax, airtime tax, mshahara zinakatwa, biashara zinaanguka. Sisi hatutaki ujinga. Wakenya deal na hao, na ikiwezekana very soon tutawaletea mpaka manamba za mabibi zao, mpigie mabibi zao. Alafu wanakuja kutusumbua hapa na kutudanganya hapa na one man one shillings. Wakikuyu nyinyi mnapiga kura vibaya na Wakalenjin mnapiga kura vibaya kila siku.
Uongozi mbaya.
Alafu saa hii kikiwaramba mnaanza kutuambia one man one shillings, ati mko wengi. Suluhisho ya kukua wengi sio one man one shillings, sio kuongezewa pesa. Suluhisho ni family planning. Suluhisho ya kuzaa sana ni family planning. Kwa hivyo Wakikuyu, fanyeni family planning, sababu kama mtu ako na tabia ya kuzaa watoto wengi, akipatiwa pesa zingine atazaa watoto wengi zaidi. Kwa hivyo suluhisho ni family planning. Msitusumbue na one man one shillings. Sasa hivi mnajifanya hapa ati mnang'oa picha ya Ruto kwa biashara zenyu. Picha ya Ruto rudisheni mahali mliweka.
Siano alimpigia.
Sisi hatukuwanunulia, hatukuwaprintia, hatukuwaletea, ni nyinyi mliweka, mrudishe. Na mimi najua Wakikuyu wanasemanga wako wengi kwa sababu ni Wakikuyu wamekuwa rais na Wakalenjin. Ukienda Rift Valley hauoni watu,
Hawako.
hakuna watu, ni mashamba ziko empty. Wakalenjin wako wengi sangapi?
Wako wengi wapi?
Hizo manamba mkifanya census mnatudanganya, ndio ikifika wakati wa kura mtudanganye tena, ati nyinyi ndio mko wengi, mmejipigia kura, mbaki na uongozi milele.
Kata uongo.
Wakikuyu, wasichana wa Kikuyu, wamama wa Kikuyu hawazaangi, wanakuanga ikienda sana watoto wawili. Ukweli uongo?
Ukweli.
Kweli.
Watoto wawili kuanzia 19 19 19 19 1990s wanazaa watoto wawili, lakini Waluhya wanazaa watoto wanane.
1902 02.
Watoto wanane Mluhya anazaa mpaka afike menopause,
Watoto 14.
na akishazaa bado mwanaume bado anaenda analeta bibi mwingine, anaendelea kuzaa, lakini haisemekani ati hao ndio number one kwa population.
Watatu.
Tunaambiwa ni Wakikuyu na Wakalenjin, na sisi Wajaluo pia hata tunazaa na tuko wengi. Hakuna Mjaluo ako na bibi moja, kila Mjaluo ako na bibi wawili na mpango wa kando, bibi watatu na girlfriend.
Na girlfriend. Na side chick bado.
Na kama kazi ya bibi ni kuzaa, hao watoto wetu wanaenda wapi? Hata sisi tuko wengi. Kwa hivyo tunasema hii census hatutaki census ifanywe tena na William Ruto, ni 2029. Tungoje census, tutafanya census mzuri Raila akiwa rais.
Tuhesabu vizuri, Raila akiwa rais, Wakalenjin sio wengi kuliko Waluhya na Wakikuyu pia sio wengi kuliko Waluhya ama Wajaluo, hao ni wachache. Wacha niingie Mombasa kidogo.
Ya Mombasa.
Mimi kama mwanapwani, mimi kama kijana wa kutoka Mombasa.
Wewe na wewe hujui kushika nini wewe.